Mambo vipi? Naitwa Ommy 4K, Omari Juma, all the way from Joburg, South Africa. Eh bana, leo nina story nataka niwape bwana. Sasa unajua kuna kitu nimegundua bwana. Unaona kwa mfano kama maisha hapa uwanjani hapa. Yaani mtu unaweza ukapambana usiku na mchana yani alafu unaona unachokihitaji ukipati kwenye maisha yako. Yaani mtu unaweza ukawa unaingia huku, unatokea huku, unapiga kazi hii, unaacha kazi hii, unafanya kazi hii, unafanya kazi hii, lakini unachokihitaji bado hujakifikia lengo. Sasa kipindi unaendelea kupambana kutafuta, same time kuna baadhi ya watu wanakwambia ah, bwana, kama hapo uelewi inabidi uende zako tu home. Hapo hapo kabla washikaji hawajakwambia hivyo, familia pia nakwambia kama huko unaona maisha bado magumu, rudi zako tu nyumbani. Haya, hujakaa vizuri, wenyewe wenye nchi yao pia wanaanza kugombana na foreigner ambao wapo katika nchi hii, wanataka waende makwao. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukicombine, alafu kija kuangalia katika hali ya kawaida, wewe mwenyewe hali yako bado mbaya, yani huna kitu, yani apeche ya lolo. Na watu wengi wanaogopa wanazile kwamba ah, mimi hapa kwenye Facebook nimeposti picha nimekaa mbele ya gari kali, ah, mimi hapa nimeposti picha nimekaa na raba kali. Mtu anacombine hivyo vitu vyote, anaonyesha kwamba yuko sehemu ana have fun, anakula maisha mazuri nini, ana good time kwa sababu yupo South Africa. Anaogopa kurudi nyumbani ya kwamba watamcheka, watamwona amerudi na raba labda pea mbili au pea tatu. Sasa mimi nataka niongee na washikaji zangu ambao wako South na ambao wako Bongo. Ndugu zangu, sisi ambao tunatoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kama hatuwezi kupambana tulipo, hapana. Unavyotoka kwenda sehemu nyingine ni sawasawa upo baharini, umekaa katika mtumbwi au mashua, unavua samaki upande huu wa kwanza, unaona umekaa muda mrefu karibia masaa 2 samaki upate upande ule. Unageuka upande wa pili, unaangalia tena hivyo hivyo, unatega ndoano yako, umekaa karibia masaa 2 matatu, unaona samaki upati vile vile. Sasa uwezi ukaendelea kukaa sehemu hizo hizo mbili tu, sehemu moja unageuka hivi, sehemu ya tatu. Ukiona sehemu zote hizo unatafuta upati, sogea mbele, sogeza boti lako mbele kidogo, labda utakuta kuna sehemu pana afadhali kidogo, kwa sababu maisha yanapanda na kushuka. Kwa hiyo leo hii unaweza kukuta familia zetu wametuzaa wazazi wetu kwa lengo ili watusomeshe, tupate kazi, tuwasaidie wao na sisi tujisaidie kwenye maisha yetu. Lakini unakutana na mtoto mwingine akili yake haimtumi kama vile mzazi unavyoplani. Sasa mzazi naye kutambua kwamba huyu mtoto wangu ana plani gani ni ngumu sana. Inabidi aanze kugombana naye, kuvutana naye, kufanya nini. Ukimwambia plani zako anaweza kwambia hapana, mimi ni mkubwa kushinda wewe, mimi nimeona jua kabla yako. Sasa mwisho wa siku unajikuta katika familia hatutengenezeani miundombinu mizuri ya kuendelea kutengeneza cheni kama wenzetu wa Hindi, kama kabila la wenzetu wengine. Kuna makabila wengine wanafanya vizuri sana katika upande wa kutengenezeana network chain. Umeona, ukikutana na kabila fulani linamshika kabila lake, linamshika kabila lake, linamshika kabila lake, na vitu hivyo vilishakatazwaga miaka hiyo ukabila, lakini bado kuna baadhi ya vitu watu wanafanya mambo ya ukabila. Anyway, tuachane na mambo hayo. So, nachotaka kuambia kijana mwenzangu, unavyoenda mbele ukagusa ukuta, umefika kwenye kikomo, ukasema hapa ndo mwisho, siwezi kuendelea tena mbele kwenye maisha yangu. Hiyo unajipa mentality hafifu, mentality mbovu katika maisha. Mimi na rafiki yangu walinifunza kitu, ananiambia 4K, jifunze kusoma vitabu. Ukisoma vitabu kitakusaidia kupevua ubongo wako na kutambua nini ufanye next. Bado vijana wengi tuna mentality ya kutaka kuajiriwa, ikiwa hatujui kama ajira zenyewe tunazozihitaji tunafanyaje fanyaje ili ziwe ajira. Je, yule ambaye ameniajiri amefanyaje mpaka amekuwa na ile ajira? Hatutaki kujiuliza hayo maswali. Kila siku tunategemea tu kwamba niajiriwe, nipate mshahara, nifanye mambo yangu, na mshahara wenyewe ndio huo, kesho na kesho nalalamika hautoshi. Sasa tunafanyaje ili uweze kujikwamua? Mawili, una uwezo ukawa na ajira ambayo sio ajira ya kuishi kwamba kusema kwamba una mikataba, ukawa na ajira kwamba ni kama part time work, Na huku ukawa unaendelea kufanya mambo yako mengine binafsi ambayo hayo unatengeneza kampuni yako, unatengeneza biashara yako binafsi. Sasa vijana wenzangu ambao sisi tupo kiwanjani, tumekuja kujaribu kutafuta bahati zetu. Tukifanikiwa poa, tutasaidia na wenzetu wengine, kwa sababu kwa mfano kama mimi na kampuni inaitwa Big Light Worldwide. Hii kampuni yangu ni kama hivi, unaweza kuhisi niko peke yangu, lakini na watu karibia 200 wako nyuma yangu, ambao wao ni watu ambao wanaitwa wale kama internal ambao kujitolea, lakini wanafanya kazi vizuri sana kwenye kuhakikisha videos zinaenda, kuhakikisha watu wanafanya kazi, kuhakikisha tunapata music videos, kuhakikisha madeals tofauti tofauti tunapata, hata kama mengine ndio hivyo ya chini ya kapeti, mengine ya juu ya kapeti. Kwa hiyo mwisho wa picha lazima tujue jinsi ya kujiajiri wenyewe. Ukishindwa kujiajiri, mwambie tu mtu akupe mtaji, utafanikiwa kwenye kujitengenezea mwenyewe mazingira ya kupata riziki. Mimi ninachokuomba wewe kama kijana mwenzangu, ukimwona mwenzako ametoka South Africa amekuja, au ametoka nchi za watu amekuja Bongo, amerudi nyumbani, unakaa unaanza kumcheka, unamfanya anafadhaika, hiyo sio nzuri. Umeona? Unaweza ukaona mwamba kaenda South karudi na kiatu, mwamba kaenda South karudi na sendo. Wewe mbona umeenda hujaenda popote? Kila siku kwa hapo kwenye nyumba ya shangazi, nyumba ya mjomba, nyumba ya baba, nyumba ya mama. Ukiamka mama ugali uko hapo, ukiamka baba ugali uko hapo. Kuliko hao wenzako ambao wapo mbali, wameenda, wamepambana, wamerudi na viatu. Na hujui huko walivyoenda pia walikuwa wanaishi maisha gani. Usikute walishika hela zaidi ya wewe ambazo wewe leo hii unawasema wenzako vibaya. Sasa sio sawa jamani. Ukitaka kumsupport mtu msupport, usipotaka kumsupport mtu mpotezee. Ukimuona mtu Bongo huko karudi, hata kama anapanda bodaboda, anapanda daladala, anatembea kwa miguu, alikuwa zake anaishi labda nchi za watu, mwache, usitaki kumfadhaisha kwa kumcheka, usimsemeseme vibaya kwa watu. No, waache watu wakirudi nyumbani, wapeni moyo ule ule, endeleeni kupambana nao, kama kuna dili mpe, usimtenge. Kwa sababu wewe mwenyewe pia kipindi mtu yupo huku ulikuwa unapiga simu kumuomba, bwana fanya mchakato mwanangu, usijala mwanangu hivi, anakutumia hicho hicho randi 10, randi 20, randi 50, randi 100. Wengine wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo tusapotiane jamani, tuache kupenda kusema na semana, tuache kupenda kunyoshana nyoshana vidole. Kumbuka unapomnyoshia mwenzako kidole kimoja, kuna hivi vingapi vitatu viko nyuma yako vinakufuata wewe pia. Kwa hiyo kuwa makini na vidole unavyomnyoshea mtu. Mimi ninachopenda kusema tupendane, tusapotiane, kwa sababu sisi ambao tutaangalia video hii tunazungumza lugha moja, tunaelewana. Mimi nafurahi kiukweli, hata kama napata watu watatu wanne ambao wanatazama wanakuwa wamejifunza kitu, hata kama ambao hajajifunza pia nafurahi watakuwa wamenufaika na kitu fulani. Kwa hiyo all in all, tupendane jamani, tusapotiane, sisi wote wamoja. Ukimwona mwenzako amerudi, endelea kumsapoti. Ukimwona mwenzako yupo nchi ya watu, hujui yeye pia anakufikiria nini kwenye maisha yako, kwa sababu leo hii kama mimi na kampuni ya production nitahitaji graphics designer. Siwezi kufanya hiyo kazi ya graphics sasa hivi kwa sababu nitakuwa na kazi nyingine labda kufanya. Inabidi nimpigie mtu simu Bongo. Bwana, unafanya graphics, basi shilingi ngapi? Bwana 30,000. Ah, basi poa, mimi nitakupa 40,000. Tayari nishampa riziki. Namtumia idea, anafanya graphics, anatuma. Mtu akufanya title, mtu akufanya whatever, chochote kile mtu anafanya ni opportunity kwa mtu mwingine. Kwa hiyo na kumbuka, watu wengi sisi binadamu tuna vipaji ila hatujui jinsi ya kuvitumia vipaji vyetu. Asante sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, like and comment. Kidogo kidogo tutafika. Asante sana kwa kufikisha subscribers 190. Ni wengi sana kwangu mimi kiukweli. Tuendelee kusapotiana. Nitaendelea kutengeneza video nyingi zaidi. Nitakachojisikia kuzungumza nitazungumza, kwa sababu kwenye maisha kila kitu ni content. Kuna vitu vingine si record, lakini na vitu vingi sana ambavyo nina uwezo kuonyesha pia mkahisi mkajifunza vitu. So thank you so much for your time. Naamini nitaku catch up kwenye next video. Appreciate sana. Endelea kusubscribe, like and comment. Bye. Peace out.